Vinapita size tu.
Yesu Kristo. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu Kristo. Yesu ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Shangilia Bwana.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Deuxième rythme.
Hallelujah. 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 Tafadhali, tafadhali msiende kwanza. Msiende kwanza. Ingekuwa sawa vile tungejenga sasa vibanda. Ninaona ya kwamba Roho Mtakatifu anaanza kufanya kazi yake. Na kwa wale ambao hawana mazoefu ya wimbo wa mkonga, ninaona tushirikiane pamoja. Waimbaji watatuingiza katika wimbo wa namba 141, saa 41 katika nyimbo za wokovu. Mwokozi wetu anatupa furaha duniani. Tunahitaji kusikia sauti za wababa, wa mama, mwambia ruka, ruka na Yesu. Lalamika, lalamika na Yesu, lakini kwa utukufu wake. Haleluya, haleluya. Mkiangalia pia mwongozi, nikisimamisha mkono hivi mnakata.
Tutaimba kimkonga. Amen. Kila mtu achangamuke tafadhali sana.
Haleluya, haleluya.
Mwokozi wetu anatupi atu
Atuongoze
minyama
Baba yupo pamoja nasi neema
ale ale ale
Haleluya, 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 amen.
tazama
Tazama yupo pamoja nasi neema Huu utukufu tuuone siku moja, utukufu wa milele. Haleluya.
Amen. Asante sana.
Mateso, Pastor Mateso atapaza sauti.
Mungu wetu Yesu Kristo, itakuwa ajabu siku ile, itakuwa kwa wale watakaoshinda, kwa wale wanaomwimbia katika haki na kweli, kwa wale waangalifu wazuri, Wakristo wazuri. Hiyo siku itakuwa siku ya ajabu. Utukumbuke, utukufu wako uonekane katika mkutano huu. Bwana Yesu, tena makuu tena maajabu, jina lako litukuke. Acha huu moyo, acha mbingu ziwe wazi kwa ajili yetu. Acha tuimbe, acha huyu mchungaji apate moto wa mbinguni, huyu Mkristo, huyu mwimbaji apate hatua nzuri za kiroho. Asante Bwana Yesu, utukufu wako unamulika hapa, tutaona utukufu wako, tutakuwa na furaha siku moja. Furaha zaidi ya hii itakuwa vigelegele kubwa, watakatifu watasherekewa. Sisi ndio bibi harusi, harusi yetu ni karibu, inaandaliwa, na ndio maana uamsho unataka kuja. Bwana Yesu kutuandaa, kuniandaa, utuandae, utuandae, tuone uwezo wako, utuandae, acha tuwe mafika mazuri. Baraka za Mungu wetu hazitazuiliwa, zimwangike hapa mahali tulipo. Kwa jina la Yesu ninaomba, amen.
Amen, amen. Tupepee Yesu Kristo. Hatua ya kuombea mahitaji, tunakuwa na mahitaji makubwa mane ambayo tuku tunaombea kila siku. Tulianza mkutano huu na hatua kwa hatua tuku tunaomba na majibu inatoka hatua kwa hatua. Bwana asifiwe. Tunaalika mzee kutoka Kamanyola, mzee kutoka Kamanyola atasogea huku mbele. Tunaalika mzee Esasa, Esasa aje huko mbele. Tunaalika Reverend Mate kutoka jimbo la Mikenge aje huko mbele. Tukikuita mara moja unasimama na unakuja. Niona mzee sasa, ndio baba pale itwa. Tunaita Reverend Pastor Buulu, kama yuko ndani ya mkutano asimame. Tunaalika Damirel, subiri, kuja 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 tu. Ni mzee wetu kutoka Kamanyola, ndiyo ataomba utawala wa Mungu mahali hapa, kutawala kila kitu kibaki chini ya miguu yake. Amen. Hitaji la pili, tunaombea uamsho. Uamsho hautatoka tu uanguke hivi. Uamsho unaingiaka ndani ya roho za watu wenye kutakasika, wenye kutubu, wenye kutembea pamoja na Yesu. Kwa ajili ya hilo tunaomba mzee sasa ataombea hitaji ili kuambia Mungu, tunajua kweli uamsho umeanza, lakini sasa una mambo mengi, utimize ahadi zako kama vile unavyotaka. Ataambia Mungu hivyo. Hitaji la tatu, hakuna maendeleo, hakuna mafanikio kama kunakuwa ukosefu wa usalama. Kwa ajili ya hiyo, mchungaji Mate ataomba juu ya amani nchini Kongo.
Ataambia Mungu atembee kwenye mipaka yote ya Kongo, atembee kwenye majimbo yote ya Kongo, atembee kwenye tarafa zote za Kongo, hata kwenye mikoa midogo. Mungu atawale, alete amani na kuvunja zile silaha zote zinazotengenezwa kwa ajili ya kuangamiza mioyo ya watakatifu wa Mungu. Mzee Mchungaji Buulu ataendelea kuvunja nguvu za giza. Nguvu za giza mnakuwa uchawi, katika nguvu za giza kunakuwa ulozi, katika nguvu za giza kunakuwa tumiungu tudogo tudogo twa miti, twa nyama, twa majani na tubatu. Mtu mwenye anaabudu miungu midogo ni kamutu tu, haiko mutu. Mungu avunje zile nguvu zote, aendelee kuvunja, sababu tunajua jana alihakikisha kuvunja na kunakuwa matokeo, lakini Mungu aendelee kukanyaga kila kinyago chochote kinachowekwa pahali pake. Mungu azihirike kwa ajili ya jambo hilo. Daniel ataenda kuomba Mungu. Tunajua kwa ukosefu wa usalama watu wengi wa tarafa hii walihama. Huko ngambo kuna zaidi ya 35,000. Miongoni mwao kuna watu ambao walienda na agano za Mungu, na Mungu anawahitaji kurudi kuja kufanya kazi yake pamoja na sisi. Miongoni mwao wengine wanaanza kupewa pesa waende Ulaya, waende Ulaya, na vipawa vya Mungu viko ndani yao kusudi wapate kutumika hii kazi, na vile vipawa wanataka kwenda nao. Mungu ajitukuze kwa ajili yao, vile vipawa vilipuke na virudi vikuje kufanya kazi nchini Kongo, sababu ni lazima tujenge kwanza madhabahu yenye itatokea injili ya kuhubiri kule kote wanakotaka kwenda. Mungu ye mwenyewe ajidhihirishe. Kwa ajili ya hiyo tunaanza na papa kutoka Kamanyola.
Tata fungua malango. Ombe yetu ya lama, ombe yetu le maichi, ombe le makechi. E aite eno ito tanene yo. E a yei sanganya beto bose omuchinge. Eno e ata ya mane ela. Ebe e a yolusha pandalo ese yetu ya Bubembe. Na sietalola toleana ondo elo ya nondo. Wishima lyabe ombe yetu. Twakocha ulumaka wa engelecha betu. Bana bababondo babembe. Sieta tata twakocha mwakole wito engelecha. Nikelelele itenda nibo. Ule nalakano na bana bababondo. Twakocha mwakole mwakole. Mwakole wabula. Sheta. Hano ondo elo ya nondo tu eki tibile batenjile Yoshua. Iyaga ashekemu. Tula shekemu yetu hano nondo. Wieta mukilamu wetu. Eyungwe ni ba Mungu benyo towelela. Yoshua tenjilini na numba yana yose. No ambela ombe yana bene bene. Ile atusakiche olyo bo onji wa botumwa mishili. Na sieta botumwa bwe ekentole. Ele zambi. Zambi butumwa. Na ikambo tenda dibo. Tosakiwe mombeno ese tobe emdalo ya ombe. Etole molonda tate etanibo. Tokebelele tubase bama batatalo sha onja beto bana bamachi na balume. Tobange echana ombe watu chobo chile nibo. Tobo bake ba ambibie enjili obanda na omanda. Toelelewe benu batana. Noba onda na Mungu ondewe yekishesheshe. Bosoka bwambela bile kya ula. Tule anu etanibo. Eno ondo elo ya nondo atata. Etole moyani ni etambelo.
Chichimbo yani bobasha wa mwito bochutele hamana na msalaba. Bwana Yesu kila mweto wa nguyungwani bo twakanya itu ya mpulu tulashekemu umuno muyungu ni tango lono lusuku ine na mana malongo tu ambela ombe yana bere bere ila tusakiche ese ekelebo onji na bokonda kwa bishinga bishinga bokonda kwa bikenge bikenge twakochelo mbakatata bana ba makerubi na maserafi bachimbo ene tolo ya nondo aya abteba wa ma ta ambiso ya no byatola byasi bilakasha wiketola bichikiwe niwe elecho jina la Yesu aya ale o ambele chwara babondo ta achime hano abagocha abikango bikanga o jina la Yesu Kristo manya wetole wale yose twakocha witumana twakocha wituengelecha eleshesheshe na yana bene bene engelecha bama engelecha batata engelecha rusha onyeleto la mache bandome lono losuku tabibele lelo luno suku lwa mtoba tabibele lelo mwechi we nane suko chase weto bitena weto tukuma twande echino tarehe tachiwelele weto mtukuma ieta
Haleluya. Amen. Haleluya.
Mimi ndio.
losoko lolo lotwasu ile babe meto bose bakono kitumana bi abyose ombe yetu yo tuchelechecha iteyo ndakobana betu byele bibyo uchina la tata na ya mwana na ya mtema wa ma bibi bibyo.
Wapi? Watu mwingine. Wako pale. Ni anaishi. Hakuna basi.
Amen.
Amen. Uamsho.
Abacha tata ale mwikolo omwana chino suku mtoba teno songeya ekoko nima nobo meso yengelecha bitwala kanine nobe mbolo bubembe lusuku ile batu bosakala elombe babuchila mwana baolelwa batocha nibo mwatuka misao beni bautale nibo twatwa na abecha naye bakawuchilola msosha we mwana mboka babuchi babolelwa misabeyo na luno lusuku tulimwengeleta bushikana butwanu wenose myama mtoba na byala ishikwa na mtema wa maa na twabula nibo wengeleta mtema wa maa longe utole malonda wakele ole bosoya betu bino basibisenge mitomo byana mgolo na bibanga bya njiki na mgechi na mdibanda tumubela bomba kamtema otwe wengeleta aya kanazaka nini nabe mbobembe bukachobe chilemanga bikolobe bile byabula hosa toka hosala totaanya hosa ota obachaya tokotalela abatu bose mbembose mbondose tulemelezi alembelembe obe nato tubose nocheleteyo etebitwebo chaole twaseka yotina lya tata na lya mwana na mtemi wa maa alembe abe na batu bose.
Haleluya. Kristo Bwana. Haleluya.
Amen.
Amen. Amani katika nchi Kongo.
Tata abecha wa mwikulu lyobe china linye mibwe bube bwami buchwe byuunda ombe bibe meno ese ya Kongo eti bili mwikulu miubakano ya ino ese ili mutuma twalenganya nibu ina ombe yetu ayote tulwete ye eyo yatuibilila ye wa ebinge bise yakemilelo yalenjwa alembe alemo lyobe china lili mwangibwa batu bali mu o ana inyata alembe inyata busuku na chuba bakalwa e Kongo unaele elela mi ubakani tulimutenda nibu ukachile bana ba Kongo bose ukachile bali msidi Kivu kakila bali mbubembe mose kakila bali Itombwe kakila.
Haleluya. Ndiyo Bwana Yesu.
Bakalwa chobengena chishili neshia. Tata Kongo yose bene bene alembe a osaimo. Nalumbaka lwa iyo provinsi yalo ila minyaka yose ya bukoni ya vita imuunda yokecha ese yako yatite bange mbusuku tunyatete bange mchuba tulinge na totole tuyane mchitunumba haombe ya mwikulu echwa tata utumonene ngena bu uba unda ube ombe bichelele mbino isengeli ya Kongo nuhetakana nombube bakalwa chobengena mwingina Yesu Kristo yetu mwami twaona bibyo. Amen.
Ushirika katika madhehebu.
Bibu mwene ombuli mwikulu mwinga china la Yesu Kristo wetu msoshi
Haleluya.
tuleyano mbele ya mobe meso muno msanganano tuli mulushetu misimbo uli nambembo tenda kyuchu ngita ya teyona ebe yabola mkyonga nongo tena nibo imana elumbe ngete ale ana ebe alachu ulwe ombe toimana no tuibangile mliobe china Yesu Kristo kana na ile mutuma twachwanu itela mbela niyo engelecha bile bitulemu shima tu etelwe na shieta eno etu ese ya bubembe yaenda mchombo wa mpulu na ocho mchombo wa mpulu baenda bibo abyachuleo ona oo bana cha anyebyo ombe nchijo suku chile mutendo asachile bale abote ombe batu wanaswa kenyo batu baona inde bakuto batote bashika michi bilende longe bya namene na bilende byo bya mena bya lusha bitombo bishibulusha bitombo longe bya bungonyo ombe yabika bitangacho na chula bilenda libene Yesu Kristo alo mwene ta ule mnanga msengo na ita iyo miso chose cha babembe miso chose cha bana bale mzone ya Fizi abe chale wana na vitu byose bibo abyose bilemo ubilwete mate malemo maunda malemo maango malemo machupa malemo ule bale muwanja batwite ube abe chale mwikulu na yobe eno ali muteni bo mlanga msenge wose wakwachelo be china tachele liyanja inge etu oshile ube ochwe Yesu Kristo ubimwana ochwe meno zone ya Fizi ubimwana ochwe tata wilo ochwe mbalanga msenge tuli mutani bochutile ekyo miungu yose tutubecha twose tuchitile n'obulo banana bitu byose e ombe bwetu bwisengo na bwetu bwiselelo wose wabi abake byabi abecha mbino bikyanga kubya mitemusaula babi atundubila babembe hosa bali nombu bembe bali mbisi bya manga abecha alama ubatendelo bi eke bobe bubasha tata nacho benge na chichule bibu abyose bili mkongo tule uwanja batu tule uwanja maunda tule uwanja machupa tule uwanja tusengo tule uwanja tuti oche mzone ya Fizi otende mu bwangu angu bikanga bituliano tena na baliano kombola na baliano bilo chebusembu sambo mbele amesoma abecha misumbo yose na maunda mose na maunda mose miungu yose ya batu na ya tuti na ya mabwe na ya mieti ochina la Yesu achutele chutelwe boye bubasha bwiloche e ombe abika bitangacha alembe mwami Yesu Kristo na lundo lwa abecha luiti byose mtuli mwingana china la Kristo touna bibyo.
Jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo. Yesu.
Amen.
Wabondo wa mishoni.
Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakusifu, maana wewe ni mwema, maana fadhili zako ni za milele.
La Yesu Kristo.
Asante kwa asubuhi njema ya baraka tumepewa na wewe. Tumepata kibali Baba ya kuita jina lako, tunashukuru. Asante kwa maombi yote yametanguliwa. Tunajua Baba unasikia. Ambao wamekwisha kubaki huko katika nchi za kigeni, Baba ninawaombea uwasaidie.
Yesu. Yesu Kristo.
Wengi wametamani kurudi katika nchi hii ili kujenga, lakini milango ingali imefungwa.
Yesu Kristo. Haleluya.
Tafadhali Baba, Tunakuomba ufungue milango.
Haleluya.
Mimi kwanza na mimi ningetamani kurudi nije nijenge nchi yetu kama vile Nehemia. Baba, ninakuomba utufungulie ile mlango wa baraka katika jina la Yesu. Baba, ninaombea wenzetu ambao wamekuwa Tanzania, ambao wanatamani kwenda kuwaacha vyote kwenda huko nchi za kigeni.
Glory.
Baba, tunakuomba tafadhali, sawa sawa na mapenzi yako, ninakuomba kama ile mlango ungeweza ukaifunga kwa jina la Yesu. Wale ambao wanaenda ili kwenda kupeple kule, wanaenda na hawajui ni nini.
Glory.
Baba, ninakuomba ikiwezekana kwa mapenzi yako uifunge ile mlango kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Na kama unaona wana kazi ya kwenda kubeba huko, ufungue. Wewe ni Mungu unaweza mambo yote. Asante kwa kusaidia wote, waje tujenge nchi yetu, maana nchi inatuhitaji, nchi inawahitaji wote wanaokimbia wanasema kuna vita. Yesu Kristo, ninakuomba fungua mlango, ufungue mlango Baba, sote tulio mbali na karibu, nchi za Afrika, nchi za Europa na Asia, Amerika na Oceania, Baba, tunakuomba tufungulie mlango tuje tujenge Yerusalemu, kisha baadaye tutaenda ingine mahali kwa utukufu wa jina la Yesu. Shetani ambaye ameleta mafasilite, shetani ambaye ameleta vitu vya kutupofusha macho ili tupate kukimbia, katika jina la Yesu, nguvu za giza zishindwe, mipango ya mwovu ishindwe, imepofusha watu macho ili wapate kukimbia kweli.
Oh. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Tunapaswa kupenda nchi yetu, maana umetuita hapa tujenge nchi.
Haleluya. Haleluya.
Asante Mungu, maana unatupenda na yaliyo mapenzi yako yafanyike. Ninajua Baba utawatembelea na kuwasaidia kwa utukufu wa jina la Yesu.
Amen. Amen. Na haya yote tuliyoyaombea kwa jina la Yesu.
Tunaomba mjitahidi, wakati mnachelewa tunaita kwa yenye kuwa tayari.
Ulikuwa na registre?
Hmm?
Ulikuwa na registre?
Hapa saizi.
Eh.
Mbona piga pause bwana.
Hii moto kwa jiongeza wewe peke tena.
Nina shangaa.
Ule jamaa kabisa.
Ndio gani?
Ule konduktor wao.
Mwelekea hapo. Tutamwona hapo mwenzake.
Njoo hapo tu.
Mwenzake
Haiko kote.
Jivu to.
Yeah. Tulikuya metie yote.
Tunajiponde mboko.
Tutajiponda hapa mwezi yote.
Eh.
Tatangu anagonjwa pale, siko pale NUNDU pale.
Nishafika hapo. Wakaniambia mimi na mimi si tulikuwa pale zamani.
Anafanya.
Na?
Anasikia.
Sikumuona.
Nilikuwa siogopa. Espoir c'est par jour 25.
Jinsi Baba.
Jinsi Yerusalemu imebomolewa. Na malango yake yameteketezwa kwa moto.
Ukiwa
Kuangamizwa kwa moto.
Ndipo
Hekalu lililojengwa kumwabudu
Ndipo
Hekalu lililojengwa kumwabudu
Mungu
Sikia kilio chetu, unganisha taifa lote la Kongo Baba, nchi ipate kuwa na amani. Unganisha kilio chetu, unganisha taifa lote la Kongo Baba, nchi ipate kuwa na amani.
Ono mami, mwambie hivi. Tuone kwa telefoni. Mwambie hivi. Mwambie hivi ah. Ango nikimaliza hapa tuko naona sasa hivi. Pango tusese kwanza. Mwambie tu masiste.
Kuna zawadi mbalimbali, lakini Roho ni moja. Hakuna utumishi mbalimbali, lakini Bwana ni mmoja. Hakuna kazi mbalimbali, lakini Mungu ni mmoja anayetenda kazi zote katika wote. Kuna zawadi mbalimbali, lakini Roho ni moja. Hakuna utumishi mbalimbali, lakini Bwana ni mmoja. Hakuna kazi mbalimbali, lakini Mungu ni mmoja anayetenda kazi zote katika wote. Lakini kila mtu anayepewa ufunuo wa Roho, lakini kila mtu anayepewa ufunuo wa Roho, ili wote wapate faida, kwa sababu nguvu tumepewa na Roho, ili wote wapate faida, kwa sababu nguvu tumepewa na Roho. Lakini kila mtu anayepewa ufunuo wa Roho, lakini kila mtu anayepewa ufunuo wa Roho, ili wote wapate faida, kwa sababu nguvu tumepewa na Roho, ili wote wapate faida, kwa sababu nguvu tumepewa na Roho.
Yuda, ulitoka Baraka. Kulala. Ulilala. Na mimi niko vile nafika sasa na mimi. Ni hatari.
Neno la akili na mwingine neno la kujua.
Sana. Mba ni hatari.
Kwa mwengine imani la kuponyesha.
Ni hatari. Umeshoka na telefoni yako. Wapi yako? Utanitengeneza sana. Utanitengeneza nayo.
Kwa mwengine imani la Roho yule yule.
Ile filmu niliangalia hakuna namna mnirudishia ile nyumba ilionyeshwa hapa magharibi. Jana.
Hakuna mtu
Sikuwa hapa jana.
ule garçon iko hapa, simuona hapa.
Ni Roho
Ngwanda muone.
Nataka nimpatie flash aiformate aingize ile film yake.
tuliyopewa
Hana shida. Leo usiku tunawatatia.
mwenzangu, tuache dhambi tupate
Sijui bataleta programu tu.
Juu napenda nipige fara fara leo bande tatu nimalize leo leo.
uzima wa milele.
Ndio wakimaliza tu ibada ikiisha itaitengeneza.
Ni Roho
Nikitosha pièce tu nakutia.
Tutakuwa tuna magharibi.
tuliyopewa atuongoze, mwenzangu, tuache dhambi tupate uzima wa milele.
Yeah. Nadhani itakuwa dans une kama tunamaliza na 13h 14h30 encore.
Neno la akili na mwengine neno la kujua.
Mba ni hatari. Nilifika kunyumba tafuta na ingine nikaona kwa na nimero yako ningekuuliza kama ushite ungetengeneza tu.
Kwa mwengine imani la kuponyesha.
Yeye alikatala mpaka
Alikataa mpaka mkuu. Si ndio yeye ndo mwenye iko nayo pale.
Kwa mwengine imani la Roho yule
Ungetengeneza tu. Aliogopa.